Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi naomba tafakari yetu ianze kwa kuliangalia somo la kwanza, ambapo tunakutana na maneno kwamba sote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa Kristo. Tunakuwa uzao wa Abrahamu na pia tunaahidiwa ule urithi waliopewa wana wa Abrahamu pia. Kumvaa Kristo, unaona kama vazi, yaani huwezi kwenda mahali bila kulivaa. Yaani unahakikisha saa zote unamvaa Kristo. Sisi tuliobatizwa tumemvaa Kristo. Ndugu zangu, hii ndiyo faida ya kumwamini Kristo. Ndiyo mshahara wenyewe. Paulo yeye alikuwa anaongea kutoka katika uzoefu wa maisha yake. Yeye alikuwa amekwisha onja utamu na faida yote ya kuwa chini ya Kristo. Sasa alikuwa anawaalika wengine nao pia waje wazionje faida za kuwa na Yesu. Kweli ndugu zangu, kuna faida kubwa sana kuwa chini ya Kristo. Kutembea na Kristo maishani kuna utamu mkubwa sana. Tukiongozwa na Paulo leo, tuombe msaada wa kutembea pamoja na Kristo, kukaa pamoja na Kristo. Kutatuepusha na mengi, kutatufanya tuwe waaminifu, kutatufanya tuaminike, kutatufanya tupate neema ya roho zetu. Katika Injili ya leo tunaweza sasa kusikia habari za alionja utamu wa Kristo. Na mtu alionja utamu wa Kristo akashindwa kujizuia, ikabidi aongee kwa sauti, heri maziwa ulionyonya, heri tumbo lilokuzaa. Kweli Yesu alipokuwa anahubiri, mama huyu alipata habari njema, na habari hii ilimfungua katika vifungo vyake na kuona raha kubwa sana. Mama huyu alijisikia furaha kubwa kweli. Kweli alimshukuru yule mama aliyemleta Yesu duniani. Na kweli Mama Maria hapa alipata sifa kubwa sana ndugu zangu. Hapa ndugu zangu, tujifunze umuhimu wa malezi kwa watoto. Watoto wetu wakifanya vizuri kutokana na malezi uliyompa, sifa inarudi kwako mama, baba. Mama Maria alipata heshima kwa namna Yesu alivyoishi. Na wewe mtoto ishi vizuri, ishi vizuri, ujue pia wazazi wako wataheshimiwa kwa malezi waliokupa. Hivyo Mama Maria alipata heshima kwa namna jinsi Yesu alivyoishi, na yeye pia alimlelea Yesu vyema. Wazazi tukiwafundisha watoto wetu vyema, kweli ni faida yao, kwani wanaheshimika wao wenyewe, lakini pia hata ninyi wenyewe mnapokea pia shukrani na mnaombewa. Kwa sababu mama alimtakia Mama Maria heri. Ni kweli kwamba alimtakia Mama Maria heri. Heri neno la baraka. Heri maziwa ulionyonya, heri tumbo lilokuzaa. Maana hapa alikuwa anambariki Mama Maria. Na sisi wazazi tujitahidi ili na sisi tuweze kupata baraka zinazotoka katika vinywa vya watu kutokana na utendaji mzuri wa watoto wetu, watoto mliowalea, watoto mliowazaa na kukaa nao na kuwafundisha. Watoto wakifundishwa vibaya, basi wajue kwamba kila mtu atauliza, huyu ni mtoto wa nani? Huyu ni mtoto wa nani huyu? Baba yake ni nani? Mama yake ni nani? Ametoka wapi? Mbona tabia yake ni mbaya? Na hapa ndipo wazazi mnaishia kuaibika. Sikubali. Kingine ndugu zangu ni kwamba nasi tukubali kuongozwa na wazazi na wakubwa wetu wanaotuongoza vyema. Tukubali kuongozwa nao. Tutambue kwamba tukikaa katika maongozi mema, basi tutamrudishia Mungu tukufu, hata na wao watakuwa ni sababu ya kuombewa na watu wengine. Tutambue kwamba tukikataa maongozi yao na kuishi vibaya, ni wao wanaaibika na kudharaulika. Hivyo jamani, tusiwaaibishe wazazi wetu, tubadilike, tubadilishe mtindo wa maisha. Mzazi amekwisha lea, akatumia nguvu zake zote, pengine akasomesha, wengine akawalisha, wengine wakakata magogo sijui kwa watu, wengine wakahangaika kufanya vibarua ili kukulelea tu, wakafanya kazi kwa watu wengine mpaka hata kazi za ndani, wengine wakabeba sijui ndizi ili wakulipie. Kwa kweli lazima uonyeshe shukrani. Sasa ni kipindi chao jamani, nao wafurahie. Mungu ameshakusaidia, walijifunga kwa ajili yako. Hebu jamani, wafurahishe, wanunulie basi hata nguo, hakikisha wana chakula. Nenda pia ukawasalimie, sio tu mtu akupiga simu tu, nenda tu, wanatamani wakuone. Kupiga simu na kuonekana ni vitu viwili tofauti. Nenda na wao wakuone. Acha kujitetea kila siku, kazi tu, kazi tu, kazi haziishi. Unajikuta unafanya kazi mpaka unaingia kaburini. Nenda kwa Salimia wazazi wako, uchote baraka kutoka kwao. Tubadilike ndugu zangu, tuwafanye wazazi wetu wazeeke bila pressure. Jamani, baadhi ya watoto kwa matendo yetu tunawaletea wazazi wetu pressure, wanaishia kuwa na kizunguzungu, yani wajui wafanyeje, wanazunguka mpaka kwenye makanisa kuomba na nguvu ya Mungu ili watoto wao wabadilike. Naombeni wazazi, vijana, watoto, wapeni nguvu, wasaidieni wazazi wenu waweze kuishi kwa furaha. Basi nawatakia siku njema. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda na kuwasimamia, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.